Bana mwanamichezo, safari hii Azam FC wameamua kupima watu umri. Azam FC wamedhamiria kuonesha mashindano makubwa kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, baada ya kumtambulisha nyota mwingine ambaye amesaini miaka 3. Taarifa ya Azam FC inasema, "Deal done, tunayo furaha kwa taarifa kuwa tumefanikiwa kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Mali Cheickna Diakite tuliyemnunua kutoka miamba ya huko Real Bamako. Nyota huyo chipukizi mwenye umri wa miaka 19 aliyepachikwa jina la star wa Real Madrid Kylian Mbappe, kutokana na kasi na uwezo wake wa kuipenya safu ya ulinzi ya timu pinzani, amesaini mkataba wa miaka 3 utakaomfanya kudumu ndani ya Azam, ndani ya viunga vya Azam Complex hadi mwaka 2027. Welcome to Azam FC. Fundi wa mpira Cheickna Diakite ni nyota mwingine kutoka taifa la Mali. Hakika Azam FC wamedhamiria kwa msimu huu kwenda kufanya makubwa CAF Champions League, lakini pia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, wakiwa wanaamini msimu huu mechi nyingi watakuwa na advantage kwa sababu VAR itakuwepo. Kwa hiyo wanakwenda kuonesha ushindani mkubwa kwa yale matukio ambayo yalikuwa yakitokea kwa bahati mbaya, marefali wakiwanyonga. Na sasa Azam FC wanatuma salamu kwa vigogo wa ligi kuu ya Tanzania bara Simba na Young Africans ya kwamba huu ni msimu ambao na wao wamekusudia. Bwana mdogo amepewa jina maarufu duniani la Kylian Mbappe akiwa na umri pekee wa miaka 19 alikuwa anakipiga kwenye kikosi cha Real Bamako ya nchini Mali. Kumbuka taifa la Mali ni taifa ambalo limejaliwa vipaji vikubwa, miongoni mwao ni golikipa Young Africans ambaye kwa sasa anakipiga kwenye kikosi cha wananchi akiwa na kiwango bora kabisa. Sasa ni zamu ya Azam kuchukua madini, kuchukua dhahabu na mali bora kutoka taifa la Mali na kuzishusha kwenye viunga vya Chamazi Complex, kisha kuchukua kile ambacho wanatamani kutoa kombe kwa mara nyingine tena, mara baada ya kufanya hivyo mara moja tu toka waanze kushiriki kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.